Watu watatu wamekufa baada ya kupigwa radi na familia 33 hazina makazi baada ya nyumba zao kuezuliwa na kubomoka kufuatia mvua iliyoambatana na mawe kunyesha katika kijiji cha Kibingo, kata ya Rusohoko, wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokoro anaripoti.
Katibu tawala wa wilaya ya Kibondo Ayubu Sebabili amesema limetokea katika kijiji cha Kitahana, huku katika kijiji cha Kibingo watu watatu wakijeruhiwa, na kwamba kamati ya maafa ya wilaya imeanza kuratibu na kutoa misaada kwa walioathiriwa.
Ambao katika hizo kuna nyumba ambazo zimeondoka paa na katika hizo zipo nyumba ambazo zimedondoka kuta. Lakini pia mvua hii imeleta athari maeneo ya Kitahana kwa radi iliyopiga na kufanya mauaji, ambapo kuna watu watatu wamefariki, ila mmoja ametambuliwa ni nani na amekwisha zikwa. Wawili waliobaki hawajatambulika ni akina nani. Kwa hivyo utaratibu unafanyika ili kuweza kujua ni wanatoka katika familia zipi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kibingo Mawazo Gwahie amesema kwa sasa wanaendelea kufanya tathmini ya maafa hayo, lakini familia zilizoathiriwa zinahifadhiwa na majirani na ndugu.
Hali ilitokea mvua nyingi sana ya upepo na mawe ambayo ilichukua takribani dakika 15, kitendo ambacho kilipelekea baadhi ya familia kuwa zimepata athari kubwa sana juu ya hii mvua.
Kweli nyumba imeanguka, mpepo ulikuwa mkali. Basi tukaja haraka haraka tukasema tukiwakuta watoto wenyewe salama, basi ni jambo la kushukuru Mungu. Ndio tukafika tukakuta kwa kweli watoto wengine salama, yule bibi wa kule na watoto wengine wamepelekwa Kibondo.
Kufuatia tukio hilo, shirika la maendeleo la kanisa Katoliki Caritas Kigoma limetoa msaada wa haraka kwa wahitaji, msaada wa kibinadamu ili kusaidia familia zilizoathirika, ambapo mkurugenzi wa Caritas Kigoma Benedict Gwimo amesema wametoa mavazi na fedha kwa ajili ya chakula.
Vitu shirika la kanisa, shirika la kiutu. Baada ya kupata taarifa hiyo, tulijikagua mara moja kwenye store zetu na tukapata vitu vichache vya kuanza kusaidia kama kuleta misaada ya kiutu watu waweze kuendelea kuishi hata kama yametokea matatizo, na tukafanya hivyo, na leo tumekuja hapa na tumegawa kwenye kamati ya maafa ya wilaya na kwa wahangu ambao wamepata matatizo hayo.
Ni kiripoti kutoka kijiji cha Kibingo, kata ya Rusohoko, katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Ni Deogratias Nsokolo, ITV.